Na mtazamaji, na nchi inapoadhimisha siku kuu ya mashujaa, wakazi wa kaunti ya Narok na uongozi wake na walijivunia mapato ya kaunti kuongezeka mara tatu kutoka shilingi bilioni 1.3 hadi shilingi bilioni 3.1, hilo likidhihirika wazi hivi majuzi wakati kaunti hiyo ilipozindua benki ya kwanza ya mapato. Sherehe za leo ziliandaliwa katika eneo bunge la Emurua Dikirr. Tobias Meso anatujuza mengi moja kwa moja kutoka kaunti ya Narok. Meso.
Asante sana kaka Lofty kutoka kwa studio. Hivi sasa niko katika eneo bunge la Emurua Dikirr ambapo nyuma yangu unaona nimezungukwa na baadhi ya mashujaa wangu kwa wakati huu wa sasa. Na kwanza ningependa kutoa rambirambi zangu kwa wale ambao wameaga katika Kericho, kule Kericho. Na hivi kwamba tunapokuwa tumekita kambi hapa katika Emurua Dikirr, ninao baadhi ya wenyeji kutoka sehemu hii ambapo ningependa watueleze ni nini ambao haswa wanafurahia kuhusu siku hii ya leo. Karibu ndugu yangu, anza kwa jina lako na upate kuniambia ni nini una.
Kwa majina ni Josiah Kimani, mwenye brass band wa St. Joseph the Worker Cathedral Ngong. Na leo tunafurahi kwamba tunaweza kupata wakati wa kusherehekea mashujaa wetu, na hasa mimi nasherehekea mama yangu mzazi na wazazi wote kwa kijumla ambao wanaendelea kujikaza katika hali hii ngumu ya kiuchumi. Muendelee, tunajivunia kwa wa karibu na nyinyi.
Asante.
Asante.
Ndugu yangu hapa hivi, njoo karibu, alafu nieleze jina lako. Shujaa wako ni nani hivi leo? Anza na jina lako.
Kwa majina ni Koskei Kibron Robert.
Angalia huko.
Mimi ni mwenyeji wa huku. Kwanza napeana rambirambi zangu kwa majamaa, familia, kwa wale ambao waliaga Kericho. Ya pili ningetaka kusema kama shujaa kwa siku ya leo kwamba najivunia kuwa na gavana wetu Ole Ntutu pamoja na Ngong Cheba Mbumbu wa huku kwa sababu wametufungulia maendeleo hapa. 100 million kutoka county government tumeweza kupata maji na mabarabara. Wamama wamejengewa maternities, kwa hivyo saizi wanajifungua kwa njia nzuri.
Okay.
Asante sana.
Mwingine wa mwisho nianzie jina lako alafu niambie sawa sawa.
Kwa majina ni Amos Lekakeny. Siku ya leo ningependa kusema pole kwa familia na jamii ya wale ambao waliaga Kericho.
Sawa sawa.
Shujaa yangu ni baba yangu kwa sababu yeye ndiye alichangia na wazee wengine ili kukomboa Emurua Dikirr. Siku ya leo tunafurahia kuona maendeleo. Tunaona gavana wetu Patrick Ntutu wako, tunaona Mheshimiwa Johana Ng'eno. Tumekuja kusherehekea kwa sababu ile maendeleo tumeona hatujaona kwa miaka 50 iliyopita.
Asanti sana kaka Lofty na wote ambao uko kwa studio. Kutoka eneo hili la Emurua Dikirr narudisha kwako Lofty. Asante.